Na Mungu alinituma akasema, nabii uvaenge hivyo. Uvaenge tu hivyo kanzu. Mpaka watu wakaniita mtu wa makanzu. Lakini nikasema hata mkiniita niache siachi, nikanunua zingine. Eh? Ati mtu wa kanzu. Nikasikia wananisema wa kanzu, nikanunua zingine. Jehova tukuzwe. Nikasema sasa nitanunua double na nikawavalia double. Jehova tukuzwe. Yesu ainuliwe. Nilienda mahali ambapo Mungu akanieleza mahali ninanunua divai, mikate, nini. Nikaenda pale nikakuta pale, nikauliza Mungu, mtu anatoka chini unampa alama ya kwenda juu. Nionyeshe kitu ambacho nitachukua na kinionyeshe nimeenda hatua kuliko wengine. Mungu akanionyesha hii pete imeandikwa I love Jesus. Nikanunua pete mbili. Nikasema ni vizuri kwa sababu lazima niwe na bishop wangu, nimpe mmoja imuonyeshe na kutenganisha kwa wachungaji na ubishop. Na hii na kutenganisha kwa watu wote ukiwa pale. Nikanunua. Nikaja nao akasema, unaona ile pete Asheri yako nayo ni ya majini, nina perform miracle. Hii pete nimenunua, sijui ni wania mwaka jana. Ni miaka mbili, si ndio? Miaka mbili. Na kuuliza, na wakati ambapo wakati wa corona nilikuwa perform miracle. Nilikuwa na pete. Na wakati nilianza Eden nilikuwa na perform miracle. Nilikuwa na pete. Si nilikuwa na nena. Jehova tukuzwe. Watu wananichunguza Asheri anatumianga nini? Lakini hawajawahi pata. Mpaka uende kwa magoti ndio ujue. Jehova tukuzwe. Yesu ainuliwe. Yesu ainuliwe. Wakaona huyo dada ni Lilian akiwa na watu wa appointment. Yeye anapenda kujiandikia vitu. Oh, ni wewe umekuja naitwa fulani. Unaombea ombi la moto Wewe umekuja umeombea ombi la moto. Anaandika, anapanga. Wakasema Lilian ananitabiria. Yaani anaambia sijui nini. Ati anachukua majina akinipa na kuuliza, na wakati nimeenda Mombasa Lilian alikuwa. Na wakati niko Kibera Lilian yuko Kibera. Na kwenu wakati niliongea kwenu Lilian alikuwa. Sometimes mtanitafuta na mtaipata. Jehova tukuzwe. Mkidhani hivyo ndivyo kuongea muue mioyo za watu, huku Lilian alikuwa. Haleluya. Wako sawa. Nilikwambia lazima Asheri awe na mbolea ndiye asikauke. Hawatakaukanga tu wakiwa mbolea na Asheri akiendelea. Jehova ainuliwe. Unajua watu walisema Asheri akiongelewa kwa mitandao kanisa inaisha. Wewe ndio unaisha. Kwanza wakati wanaongea ndio napata wageni double. Jehova tukuzwe. Anawaambia ukweli. Jana nimeongelesha waheshimiwa wangapi? 3. Wakisema nabii kuja uombe chama yetu ipite. Na we bado unavurugana kwa nyumba ya magogo. Ukichunguza Asheri, ukiongea ukisema Asheri anafirisika, wewe ndio.